Maisha yanabadilika, maisha yanabadilika. Unifuate vizuri. Amjambo wa ndugu watazamaji ambao wanatazama siku ya leo, tena ni kijana wenu Tresor Issa na niko ndani ya Swahili Talk Show, na leo nakuletea mambo mazuri ambayo yatakusaidia wewe, yatasaidia mtu mwingine, ili tuendelee kufanya kazi vizuri katika ulimwengu huu wa sasa hivi. Na topic yetu ya leo nasema ya kwamba maisha yanabadilika. Ni kwa nini nasema maisha yanabadilika? Mara kwa mara maisha yanakuwa kama vile mlima. Maisha yanakuwa kama vile ni kitu ambacho haukuwa unatarajia mbele yako. Ndio maana napenda nikutie kwamba maisha yanabadilika. Unaweza kuwa na mwenzako siku ya leo, kesho akatoweka. Unaweza kuwa na rafiki yako siku ya leo, kesho akabadilika. Unaweza kuwa na ndugu yako siku ya leo, kesho anakuambia maneno mabaya. Maisha yanabadilika. Life changes. Na maisha inapobadilika, ndugu yangu mpendwa ambao uko pale, ni wajibu wako ama ni nguvu zako wewe uko pale upige magoti ukimwombea huyo mtu, ama upige magoti ili Mungu akusaidie, kwa sababu dunia inaenda sehemu mbaya kabisa. Kwa sababu unapoangalia dunia inabadilika kwa sababu gani? Wanamke wanakuwa wanajiita ni wanaume na wanaume wanakuwa wanajiita ni wanawake. Maisha yanabadilika, na usishangae na mtoto ulijizalia mwenyewe anakuita, anasema kwamba baba amenipatia majina mabaya ambayo sikuwa napenda, na kuambia kila kitu kinafanyika ndani ya dunia. Lakini dunia inabadilika, maisha yanabadilika. Unaweza kuwa na kijana wako ulikuwa vizuri sehemu fulani, mnapotembea vizuri au mnakuwa sehemu mbali nzuri, huyo kijana anabadilika, tabia inakuwa tofauti, mavazi anayovaa inakuwa tofauti. Napenda kutie nguvu nikwambie, ni vizuri uangalie ni nani utakuwa unatembea naye, ama uangalie ni nani ndiye rafiki mzuri. Omba Mungu. Kuna vitu vitatu katika maisha kubadilika. Vitu vitatu katika maisha kubadilika. Kitu ya kwanza maisha kubadilika, Waingereza wanasema ni memory ama ni kumbukumbu. Mtu anabadilika kupitia kumbukumbu ama memoir ambayo iko nayo katika akili yake. Mtu anabadilika anapokumbuka matendo ambayo ulimfanyia akiwa mdogo, ama matendo uliyofanyizia wa ndugu zake. Mtu anabadilika. Anabadilika. Hivi ni vitu vitatu. Kuna ya kwanza ni kumbukumbu, na ya pili ni time ama ni muda, na ya tatu ambayo ni action. Action ama ni matendo. Mtu anabadilika ama maisha yanabadilika ni kwa ajili ya vitu hivi: kumbukumbu, muda na matendo. Hivyo ni vitu ambavyo napenda kupatia kidogo. Unifuate vizuri na itakusaidia sana kusikiliza na kushare video kwa watu wengine. Tuendelee sasa. Kumbukumbu ni ya kwanza napenda kutie. Kumbukumbu, mtu anakumbuka mazuri ambayo ulimsaidia akiwa mtoto. Mtu anakumbuka matendo mazuri ambayo ulimfanyia. Nitakupatia mfano. Ulikuwa uko na baba yako kwa mtoto na mtoto wa miaka 15. Mnatembea, mnatembea, maisha yakawapiga. Baba yako mdogo ama mjomba yako ama mtu mwingine akawasaidia kupitia ile kitu, hiyo jambo. Huyo mtoto atatia ile memoire ndani ya akili yake, atakuwa akifikiria, akikumbuka. Na baada ya miaka anapokuwa nazidi kwenda, ule mtoto atarudisha mema. One day, siku moja atarudisha mema. Kama uko mtu ambaye ulifanya mambo mabaya kwa familia ama kwa mtu mwingine, yule mtu ile kumbukumbu itakuwa ndani ya kichwa chake, na siku moja tu atafanya nini? Atakurudishia, atakumbuka. Na hiyo kumbukumbu inakuja inafuatana nini? Itafuatana na muda. Memory take times. Memoir ama kumbukumbu inachukua muda. Imagine mtu ulimtendea mambo alikuwa na miaka 13, lakini ashakuwa na miaka 40 ama 40, anakumbuka vile vitu ambavyo ulimtendea. Ilichukua muda. Na muda sasa ni muda huu, sasa nilikuwa ni muda sasa wa kufanya mambo mazuri ili waukumbuke vizuri ambao uko pale. Najua maisha mara kwa mara maisha yanabadilika, lakini unapokuwa na hivi vitu vitatu utajua kwamba namna gani ya kumanage muda wako, namna gani ya kumanage action zako. Muda ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Mara kwa mara tujui ni saa ngapi ama wakati gani tutapita, kwa sababu dunia sisi wote ni wapitaji. Kijana mzuri ambaye nilikuwa namfahamu vizuri, tulikomala vizuri, tulikuwa tunatembea vizuri, lakini kwa sasa hivi ametoweka. Kijana alikuwa ni kijana mzuri, alikuwa na muda, alikuwa na vitu vingi ambavyo anatarajia. Muda, alikuwa na muda, wakati mwingi zaidi, lakini wakati ulifika, ule muda ukafika. Penda kutie nguvu ni kuambia kwamba kila kitu unafanya kinachukua na muda. Katika maisha unakuwa ndani, kunakuwa na muda. Useme kwamba mimi niko mzuri na pesa, uanze kulewa, kunywa pombe, kubadilisha wanawake, kula, kufanya kutukana wazazi ama kutukana watoto wengine. No, kumbuka vitu ambavyo unafanya vinachukua na muda. Utazeeka. Wale watoto ambao ulitukana ama ile familia ambayo ulitukana, ana familia ama na watu, atakumbuka kupitia hiyo muda ambao uko ndani, hiyo journey ama hiyo kipindi ambao uko ndani, wale watoto watakumbuka, watakurudishia mambo ya hatari. Itakuwa ni action ambayo itafuata. Na kufuatana na hiyo inafuata sasa ya tatu ambayo ni action ama matendo. Matendo yako yawe matendo mazuri kwa kila mtu. Matendo yako yawe matendo mazuri mahali popote pale unapotembelea. Ukutane mkubwa, mdogo, mzee, uwe na matendo mazuri kwa kila mtu. Tenda wema, nenda zako, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba atendaye wema atapata mambo mazuri. Nchi inabadilika na dunia inabadilika. Nchi ya Dubai, kwa kusema kwa Dubai sasa hivi siku ya leo watu wanakumbuka Dubai zamani ilikuwa ni desert, ilikuwa ni udongo, hakuna maji, hakuna nini. Kwa kusema kwa Dubai sasa hivi ilichukua muda na watu wanakumbuka Dubai jinsi ilivyokuwa. Ilichukua muda, na kuchukua muda kulikuwa nini? Ni kwa sababu walikamata action, walikamata action, walifanya vitendo fulani ili Dubai kuwa Dubai. Dubai kuwa vile ni kwa sababu gani? Walifanya action fulani. Nchi zetu za Afrika zimoja, unapoangalia kipindi cha zamani, Kenya, Tanzania, Dar es Salaam, kipindi ya zamani ilikuwa kabisa ni nchi ambazo hakuna mabuilding za hatari, watu wanakumbuka. Lakini kwa sasa hivi Dar es Salaam inajengwa, Nairobi Kenya inajengwa. Imechukua muda na kufanya matendo. Na kama uko ni mtumishi wa Mungu, unafanya kazi ya Mungu, ni lazima kuwa na vitu vitatu napenda kupatia siku ya leo. Kitu ya kwanza, unakuwa mtu wa kukumbukwa ama ukumbuke. Kuwa nakumbuka huyu mchungaji kwa kuwa ananihubiria ndani ya kanisa alipitia vitu vingapi? Ama kuwa nakumbuka huyu mchungaji ananipatia mashauri yote, amefanya namna gani, alichukua muda. Mchungaji kwa kuhubiri maneno ya Mungu ndani ya kanisa, ndani ya ibada, alichukua muda. Kuwa nakumbuka alichukua muda wake kwa kupanga, kwa kujipanga vizuri anapokuja kufundisha maneno yashike vizuri katika kondoo za Bwana. Na alifanya, alikuwa na matendo, alionyesha matendo, alionyesha action. Wengine wanakuambia sasa talk talk no action. Waingereza ndio wanasema huko mtu akuongea ongea tu, lakini hakuna action, hakuna matendo. Petro akamwambia hata kutembea kwako na kuvaa kwako kunafanana na Yesu. Na wewe vile vile uko pale mpendwa unasikiliza siku ya leo, kutembea kwako, kuongea kwako kufanana na matendo ya Bwana. Usiwe leo kanisani, kesho kwenye klabu. Uko leo unaongelea vitu ya Mungu, kesho unaongelea vitu ya kidunia. No, watu watakumbuka kwa maneno yako ambayo unaongelea. Watu watakumbuka. Mtu anakumbukwa kwa nini? Kwa maneno madogo. Mtu anakumbukwa kwa mambo madogo ambayo alikuwa anafanya. Watu wanakumbuka kwa matendo mazuri ulikuwa nayo. Maisha yanabadilika na matokeo yake yanabadilika. Mara kwa mara tusimame imara, tufanye kazi ya Mungu vizuri. Kama uko pale kijana, ni vizuri usimame imara. Ukumbuke maisha yanabadilika, na maisha yanapobadilika kunakuwa vitu vitatu. Inakuwa kumbukumbu, muda na matendo. Waingereza wanasema memory, time and action. Hiyo vitu vitatu. Na katika sisi wanadamu tunaishi, tunapumua siku ya leo, tunatembea na nguvu zetu, tunafanya kila kitu, ni kwa sababu tuna kitu, tuna hivi vitu vitatu, na ni lazima tuache hivi vitu vitatu watu watukumbuke. Usifariki ama usifungwe kwenda jela, watu waseme achana na huyo aende tu. Ole wako. Ni vizuri ubadilike, watu wana kumbukumbu kwako.
Waseme, oh, kijana fulani alikuwa kijana mzuri zaidi. Oh, mtu fulani alikuwa ananisaidia kitu fulani. Tukukumbukie hako. Watu wanakumbuka Lumumba, wanakumbuka Yesu. Ni kwa sababu alifanya matendo mazuri. Alichukua muda katika matendo yake. Alichukua muda katika kufanya nini? Kufanya kazi yake. Na alipokuja kufariki, watu walikumbuka lakini alifanya matendo mazuri. Alisaidia watu. Petro na Yohana walisaidia watu. Musa alisaidia watu. Mungu alimkumbuka Musa. Mungu alikumbuka Elia. Mungu alikumbuka wote kupitia matendo yao. Na ilichukua muda na njogisi mambo yanapaswa kuwa ndani ya dunia. Asante sana mpendwa, kama unitazama siku ya leo, tafadhali share video kwa watu wengine, uambie kwamba Tresor Studio 3D analeta mambo mengi zaidi. Tafadhali, ni kijana wenu Tresor Issa, vile vile kuwa na action, matendo. Tresor Studio 3D pamoja na ambatana pamoja na Swahili Talk Show. Tafadhali share video kwa watu wengine, ndugu jamaa na marafiki, ili waendelee kujua kwamba Swahili Talk Show inaleta mambo mengi zaidi ambayo yatakusaidia.